Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka 254 Na tumewambia kabisa kwamba Tanasha ndo kwanza karudi na matukio anayo mengi, kwa ni kuenjoy mwanzo mwisho.
Nchini Kenya. Na sisi tunarudi naye kwa sababu Sababu wenyewe tulikuwa tumemisi sana siku nyingi, unajua.
Na sisi tunarudi naye. Mashabiki wameshapata vya kwao vya kutosha. Mashabiki wa Zari wameshapata vya kwao vya kutosha.
kama kawaida Zari na mambo yake kila siku. Kwa hiyo manake tulikuwa tumebaki tu na Tanasha ambayo kidogo na sisi pia tulikuwa tumemisi.
Making bye Tukisha kwa wakamilisha hawa watatu hawa, nadhani sasa kila kitu kinakuwa mwake.
Kwa sababu Yeah, unasema tulikuwa tunaulizana sasa Tanasha labda kaugua, Tanasha labda anaumwa, kwa sababu yeye pia waga ipo, mtu unaugua unakaa ndani.
Tuendelea kusonga mbele.
Kwa sababu mtu akishaugua sio lazima atoe taarifa. Kwa unajua kuna watu wengine anaugua kidogo, hey, jamani najisikia vibaya, wapenzi mniombeeni. Huyo haumwi huyo. Huyo anatafuta huruma za wana Instagram.
Anayefanyaje?
Anayeugua kidogo anaingia live anasema jamani naumwa, najisikia vibaya toka jana sina tetemeka. Huyo anatafuta huruma za wana Instagram au wana mitandao. Lakini Sasa utauguaje uanze kuingia mtandaoni tena unaingia live?
Kwa sababu gani ndugu yangu?
Na unaweza kuambia naumwa, lakini mtu anaumwa serious kabisa. Ndani ndani. Kwa hiyo ndio nikajiuliza labda Tanasha anaumwa.
Hawezi hata kushika simu.
Yeah, hawezi hata kushika simu. Au Tanasha ni kama Tanasha labda atakuwa anaumwa. Mbona kimya sana jamani? Sijazoea kuwa hivi hata kwa sababu mara nyingi anakuwa anapost Insta story, asipopost kwenye page yake kabisa anapost Insta story hivyo, lakini alikuwa ataposti.
Yeah, lakini sasa licha ya kutoonekana huku kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu akaunti yake ilikuwa imehakiwa, Tanasha Donna Oketch shughuli tofauti tofauti zilikuwa zinaendelea huko Na sasa hivi bwana karudi na shughuli zile tunaanza kuziona.
kama kawaida.
Jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani.
Yep.
Na Tanasha Donna Oketch walikuwa na party wanawake huko Kenya. Tanasha alikuwa ni miongoni mwao ambapo alikuwa anakula burudani kama zote.
Kawaida si mara moja moja.
Hamisa pia tumeona kwenye party na.
Ya, Hamisa alikuwa amealikwa na CRDB Bank.
Okay.
Na walikuwa na party yao sasa kwa sifa nani na yeye si ni balozi sijajua, lakini alikuwa pale kwenye party ya Wanawake ya CRDB Bank.
wanawake.
Na Hamisa unajua ukishapewa mwaliko na bank yani kwamba na wewe utakiwa uwepo usikose. Wewe ni mtu mkubwa yani ujijue sasa mimi kumbe hadi benki inanitambua. Kiasi kwamba Yani kwa kiasi kwamba unaweza kusema jamani benki na shida.
Hadi benki inanitambua.
Mkumbuke mlinialika kipindi kile, kwa hiyo wananijua. Unapewa mkopo bila masharti kwa sababu wanakufahamu.
Unapewa mkopo
bila masharti. Kwa hiyo alikuwa pale bana anakula bata nini na alisherehekea fresh. Mesha alienda
Pia Tanasha pia na yeye ni vile vile.
Yeah, sema yeye
anafurahia pamoja na mashabiki zake.
Hatukuziona video zake kwa sababu haikuwepo.
akaunti yake ilikuwa off.
Lakini asi baada ya kuwa imerudi na mambo tumeanza kuyaona kama kawaida. Kwa alikuwa kule bana jana na marafiki zake na watu hivyo kama kawaida. So anapenda sana nyama mle.
Mimi simekwambia kwenye party zao wanawake lazima kula. Sema hapa hivyo wako wanapiga menyu.
Sio kwamba ni mala, sio lazima yani. Mimi sio kuna kula kweli. Sio kama ni kama tu nikutoe tu leo mamangu leo kidogo tukapata burudani.
Yule Tanasha na wanawake wenzie. Ni kula, yani pilau pale maana lazima ipigwe.
Nimesikia pale Kwa sio ila
Hebu tugeze, hebu nisaidieni huko jamani. Huko kwenu vipi huko?
Kwamba siku ya wanawake Siku ya wanawake duniani.
Amkupiga pilau?
Siku ya wakulima duniani. Siku kwa hiyo wakulima wanatakiwa kalime au wanatakiwa wafanyeje? Wanajadili.
Pilau, yani sio lazima la pilau, chakula.
Si huenda la kazi, mimi sijajua, ndio maana kwambia mbali mwanzo kwamba sijawahi kuhudhuria na siwezi nikasema kwamba wanakula kwa sababu sijawahi kuona hivi.
So inabidi uamini kwa sababu Tanasha ameposti video anakula.
Hamna, sasa siku kula si ni kila siku ndugu yangu watu wanakula. Sasa ukiona mtu anakula, tuamini kama ni party. Hamna, sio kula tu kwa sababu ni ratiba zile za kula kwamba kila siku lazima tule. Huenda pia huenda walikuwa wana enjoy kwa sababu ya siku hiyo, lakini kula Tanasha waga ni kawaida yake. Tunamuonaga sehemu tofauti tofauti akiwa anakula bata, anachoma manyama nini vitu kama hivyo. Ni kawaida.
Tanasha pia ni moja kati ya wasanii ambao mimi naona wanapenda nyama sana.
Atakuja uguru hiyo. Unajua kula nyama sana ni vibaya. Unashauriwa usile nyama nyekundu sile sana.
Lakini huyu anachoma. Za kuchoma zina nasikia hazina madhara kabisa.
Sio kama ndo zile zetu nyama, si nyama nyekundu, nyama nyekundu.
Nyama nyekundu ni tofauti na nyama ya kuchoma ndugu yangu. Nyama nyekundu maana yake ni ile yenye damu. Lakini nyama ya kuchoma maana yake zile damu zote zimekauka.
Kwani kisha ndugu yangu, sasa hapo nyama nyekundu ni ile ile yenye damu.
Yani unaposema nyama nyekundu sawa, maana yake
nyama ya ng'ombe, ya mbuzi.
Lakini ambazo hazijakaushwa.
Ikishakaushwa tu maanake hiyo tena sio nyama nyekundu tena. Hiyo maanake inakuwa ni nyama ambayo imekaushwa.
Sasa sio madaktari wanasema hivi, usizoee kula nyama nyekundu, kula nyama ya kuku.
Ehe, maanake sasa wakiwa na nyama, yaani wakiwa na maana ya kwamba hapo mimi nataka nikueleweshe, yaani sio kubisha.
Sawa? Yaani
Ngoja nikueleweshe sawa, kwa sisi ambayo tumeshapitia hivyo vitu. Unapoambiwa nyama nyekundu,
Maanake ni nyama ya kwanza ni nyama ya ng'ombe na mbuzi au swala au nini, tofauti na wale wa kitimoto na kuku.
ehe, lakini ambayo haijakaushwa. Maanake nyama nyekundu akiwa na maana kwamba nyama ambayo labda imepikwa tu au sio, maanake ile bado ina zile damu.
Sasa nyama ikishapikwa inakuwa na damu.
Yaani maanake zinakuwa ile damu unapoikausha maanake ile damu inadondoka, inafyonzwa yote, lakini inapopikwa maanake ni kama vile ile damu imegandiamo kwa ndani.
Sija confirm, inabidi.
Eh? Kwa maanake utakiwa kufanya utafiti sasa.
Okay, yeah, sure.
Kwa maanake sasa ukiichoma nyama hiyo inakuwa vizuri. Hata madaktari wanashauri labda unachoma Unachoma au unabanika.
Wewe unachoma. Okay. Achana na kupika.
Achana kupika.
Okay, sawa sawa.
Achana kupika, zile za kupika ndio kidogo zina madhara, lakini unapochoma inakuwa ni vizuri.
Zinaleta madhara.
Ndio maana hata hawa wanaokunywa pombe bia wanakula nyama choma.
Na sio nyama pika.
Ndio wanasema kama hivi, ndio wanasema kwamba hivi tunakunywa bia na nyama choma.
Sindoga sasa uweze kwenda kwa nyama ya kupika pale paga utatoa wapi?
Kwa zile
Kule batani, kule kwenye bata manyama ya kupika utatoa wapi? Leta nyama choma hapo kilo 6.
Hata wanyama ya kupika utatoa wapi?
Wanakula nyama wanakula nyama choma na sio nyama pika.
Zipo za kupika.
Maisha yanaendelea kama kawaida. I say ndio anapenda sana of course ni na huwa
Kwa hiyo Tanasha anapenda nyama choma. Nyama choma na sio nyama pika. Nyama pika ndo zile za damu. Tunasema yani kama nyama yenye damu, nyama nyekundu.
na nyama roast.
Zote hizo nyama nyekundu.
Okay, ni nyama pika. Hizo na yenyewe inakuwa ni nyama pika yenye hatari sana.
Yani zote
Kwa hiyo tupo bana Tanasha bana, yeye jana alionekana yupo kwa anaenjoy na mashoga zake. Wapo wanakula.
Ya, kwa kumbe bwana Tanasha sio kwamba eti baada ya kuchukulia Instagram alikuwa yuko nyumbani.
Mimi nikajua labda alikuwa hata busy anawaza Instagram account yake imetembea vitu kama vile lazima vitu vingi.
Hapana, maisha mengine maisha lazima endelee.
Kabisa. Kwa hiyo kumbe alikuwa na shughuli zingine nini, kwa sababu kama ameshafikisha swala kwa wataalam wakampa muda usijali, kwa lazima vitu vingine vingeendelea. Kuwa na mtoto wake, kwenda kula bata, kuzunguka, kwenda studio wapi, alikuwa na lazima vitu kama lazima viendelee kama msanii.
Yeah. Kama msanii ya.
Kwa hiyo
Msanii wanasema ukilala dakika moja tu umepoteza vitu vingi sana.
umepoteza. Diamond anakuambia siku hizi kazi, siku ya kazi ni kuanzia yeye kuwa msanii ni Jumamosi na Jumapili. Lakini zile siku zingine Jumatatu mpaka anakuwa ni bosi na mjasiriamali mkubwa sana.
Ni bosi wa watu fulani.
Kwa hiyo hatari sana. Maisha yanaendelea. Kama mimi hata Tanasha karibu sana, sisi tupo, wanatugeza tulikumisi pia na familia yote wanatugeza.
Yeah.
Tulikuwa tumekumbuka. Kwa hiyo karibu sana kundini tena.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.